Français Hébreux 12 tutasoma 14. Na Bwana wa majeshi ataenda kutubariki.
Amen.
Biblia inasema hivi: tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ile ndilo neno Mungu aliweka katika moyo wangu. Maandiko yanasema tutafute kwa bidii. Kwa bidii, sio kwa uregevu. Tutafute kwa bidii kuwa na amani na kila mtu. Ikiwa Biblia inasema tutafute kwa bidii, inamaanisha amani haipatikani kwa urahisi. Kwa kupata amani inamaanisha kuna gharama mtu anapasha kulipa. Kwa sababu ingekuwa inapatikana kwa urahisi, Biblia ingesema tu tafuteni amani na watu wote. Lakini ina insiste kwa bidii. Inamaanisha kwa sababu ya kutafuta amani, kuna vitu unaweza potelewa nazo, kuna hata kazi unaweza kupoteza, kuna hata mali unaweza kupoteza, kuna hata value ama heshima yako inaweza kupotea sababu tu unajitahidi kutafuta amani na mtu yule mwingine. Kuna ile tunaita dignité mu français, dignité yako. Bangala banasema kilo ya nzoto. Yote inaweza shuka kwa ajili tu ya kutafuta nini? Amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama Wakristo, ile ni neno ambalo tunafaa kulizingatia sana. Ikiwa maisha ya Wakristo inakuwa ni kama haina maana, ni kwa sababu ile bidii ya kutafuta amani imekosekana. Huyu alinifanyia hivi, wacha akae. Alifikiria nitambembeleza, wacha akae. Huyu nilimuuliza akanijibu hivi, wacha akae. Hatuna ile bidii, hatuna kule kujitoa, hatuna ile muda ya kulipa ile gharama ambayo Yesu alilipa kwa sababu ya kutafuta bidii na watu wote. Aiseme utafute amani kwa bidii na watoto wako tu. Aseme tafute amani kwa bidii na mume wako tu. Aiseme tafute amani kwa bidii na wale watu tutafanya nao kazi ama na bosi wangu, kwa sababu nisipotafuta amani na yeye atanivuta. Biblia inasema na watu wote. Hata yule ambao kwa familia yao wanaona yuko impossible. Kuna watu weko impossible wapenda. Kuna watu kabisa beko impossible, unaangalia unasema huyu ni kwa sababu Mungu tu alitupatia, ni wetu. Hatuna choice, tutakaa na yeye, lakini ni mlima. Hata wale ambao mnaona ni kama wanakaa hivyo, lazima tutafute amani na wao kwa bidii. Kwa sababu bila huo utakatifu, bila kutafuta hiyo amani kwa bidii, hata nikihubiri hapa nitoe moto, mbingu sitaiona. Hata nikitoa utabiri wa kusema maji itajaa Marekani yote na ijae, mbingu sitafika. Tatumiwa tu kama punda na zitabaki tu hapa duniani. Lakini lazima tutafute amani kwa bidii. Wababa watafute amani kwa bidii katika familia. Kila mara nazoea kuongea na kuwakumbusha. Kanisa la kwanza linaanzia katika familia. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la kwanza linaanzia katika familia. Kama familia hakuna amani, hakuna kanisa mahali hapa. Kama mimi na pastor hakuna amani kule kwa nyumba, siwezi kuja na yeye hapa. Atakuja na mimi sitakuja. Ama mimi nitakuja na yeye hatakuja. Ama mimi nitakuja watoto hawatakuja. Kanisa linaanzia kwa nyumba, baba na mama. Sababu ni baba na mama kwanza wanakuwa wawili, alafu mwishowe matunda ya ule upendo, matunda ya ile kutafuta amani kwa bidii ndio inaanza kuleta sasa mtu wa pili na watatu na wa nne wanaongezeka katika hiyo jamii. Lakini inaanza kwanza kati ya watu wawili ambao Mungu alisema huyu atatoka huku na huku, wakutane wawe wawili. Amani ikipatikana ndani ya hao wawili, ndio sasa inapanuka, inaleta watu wengine katika hiyo jamii.
Amen.
Kwa hivyo wapendwa, tutafute amani kwa bidii na majirani ambao tunaishi na wao, na watoto ambao tulizaa, na waume ambao Mungu alitupatia, na wake ambao Mungu alitupatia, na kila mmoja ambaye anatuzingira, wale tunafanya nao kazi. Wapendwa kanisani, Tutafute amani kwa bidii. Hiyo tu ndio itatusaidia kuweza kumwona Mungu. Hapana kusema nikiendelea kumuongelesha ataona ni kama anakuwa juu yangu. Hakuna shida, wacha akuwe juu, we shuka tu, maana ukishuka Mungu atakuinua. Lakini ukipanda, Biblia inasema kiburi kinatangulia maanguko. Ukitaka kupanda sana, utapanda, unapanda, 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 ukifika juu Mungu atakuachilia, utatoka kule na unaanguka chini, unapasuka na unamalizika. Hata kama ulikuwa kabosi, ile jina ya ubosi itapotea. Hata kama ulikuwa nani, ulisoma kwa ma PhD na manini zote, hakuna mtu atakujua tena, maana Mungu atakumaliza, utakuwa tu kama mdudu. Kwa hivyo afadhali ushuke, Mungu akusaidie kuinuka polepole. Hata waseme unakuwa mjinga, hata waseme wao kwake na akili, hata waseme hata ni kama hujue kitu, hata shule ni kama hukuendaka, ni sawa, wacha waongee, lakini we shuka juu ya kutafuta amani, juu ya kutafuta undugu, juu ya kutafuta urafiki, juu ya kutafuta kujenga kanisa la Bwana kama mwili wa Kristo. Kanisa siku ya leo linakosa kuongezeka kwa sababu kuna mtu alikosana na mwingine pale kazini, na hata huyo mtu atamani kwenda kanisa, anasema nikienda kule kanisa ule dada anaombaka pale, nikienda kwa hii kanisa pale fulani yuko pale, nikienda pale sasa, kama ni vile sitaenda kwa nyumba nitakaa. Bwana Yesu asifiwe. Tunawakosesha wengine kuja kumwabudu Mungu kwa sababu tunataka tu kuwa pale juu. Hakuna ule anakubali kuwa chini, kila mtu anataka kuwa juu. Wapendwa, yule anastahili kuwa juu ni Mungu muumba wetu peke yake. Ni yeye tu anastahili kuwa pale juu. Hakuna mwanadamu mwingine yeyote katika huu ulimwengu ambaye anastahili kuwa pale juu. Na kama wewe unatakaka kuwa juu, nakwambia ndiyo chanzo cha shida na matatizo ambayo uko unapitia. Kama shauku yako wewe unatakaka tu wakujue wewe unakuwaka juu, wewe tu ndio unataka useme watu wasikie, wewe tu ndio ukiongea watu wakuogope. Hiyo ndio chanzo cha shida na matatizo na ile mahangaiko uko nayo, unateseka ukiwa Marekani pamoja na wale uko Afrika. Hiyo ndio chanzo. Ukitaka dawa ya uponyaji, ukitaka dawa ya kukuponya, ukitaka dawa ya kufungulia milango ya baraka, ukitaka dawa ya wewe kuishi katika hii nchi kwa amani, shuka. Shuka, tafuta amani na kila mtu. Hata wale unawasalimia wakubali, msalimie. Kesho tena msalimie. Kesho yake msalimie. Wakati zingine zile salamu zitamjia, atasema hapana, wacha niitike. Siku ile utamsalimia na ataitika. Na hapo tayari utakuwa umewini hiyo roho. Bwana atubariki na atutendee mema na atusaidie. Karibu waimbaji, tuende katika hali ya kumsifu Bwana. Ni wakati wa kumsifu Mungu muumba.